Ikiwa viko kwenye sheria, Mheshimiwa Rais ameshatuelekeza turekebishe sheria hizo. Ikiwa viko kwenye kanuni, basi kanuni hizo tuzirekebishe ili Watanzania waweze kunufaika kwenye madini haya. Ndugu washiriki, yamesemwa mambo kadhaa hapa na ambayo baadhi ameyasema Mheshimiwa Mbunge Kanyasu, mengine ameyasema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini na vinara wa wachimbaji madini wanawake wamevieleza. Lakini moja ya jambo ninaloliona leo, mafanikio ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameyaeleza hapa, kuna fanikio moja hajalitaja. Ninyi ni mashahidi. Katika mabanda yote niliyopita kuona, utashangaa kuona wakina mama ndio wako na wanaume wenzie 20. Wanakupiga maneno hapo mpaka unachoka. Leo tumekuta wakina mama wamesoma vizuri, wanaeleza ulipuaji, kila sekta iliyopo pale wakina mama walikuwa naieleza. Kwa kweli tuseme wanawake wameshiriki kwa kasi kubwa sana na wapongeza sana. Na hata hapa mmeona wachimbaji wakina mama wamening'iniza funguo za magari makubwa tuliozoea kuona wanaendesha wanaume. Tukasema Mama Samia Suluhu Hassan, fursa uliyoipatia wanawake kwa kweli. Kwa mabenki Azania wametueleza. Nataka ni wa kisayansi, kama wanastahili kukopeshwa tunawatia shime, muamini, muwakopeshe ili wapate mitaji ya kuweza kuwekeza. Hakuna mahali pengine popote ambapo unaweza kuendesha sekta kwa sekta ya umma peke yake. Lazima sekta binafsi na hasa sekta ya fedha iweze kuingia kuweza kuwasaidia wachimbaji wetu. Sisi Wizara ya Madini, ikiwa kutahitajika jambo lolote la kuwasaidia kupata taarifa ya upekuzi kwa wachimbaji wetu, tuko tayari kupitia shirika letu la madini la taifa kuambieni ni mchimbaji gani ambaye mkiweka fedha yenu mtakuwa na uhakika wa kuirudisha. Tunawaomba waaminini wachimbaji, kwa sababu ni wafanyabiashara kama walivyo wafanyabiashara wengine. Nimeelezwa jambo jingine hapa la utoroshaji wa madini. Naomba nichukue nafasi hii kwanza kuwaomba wachimbaji wa madini. Huko tulishatoka. Vitu vilivyokuwa vinasababisha watu watoroshe madini, serikali ilishaviondoa. Ukubwa wa kodi serikali ilishaondoa. Wapi upeleke madini, serikali ilishaweka miundombinu. Ukienda kwenye soko la madini, kama unataka kusafirisha madini yako, ndani ya saa moja una vibali vyako vyote, unaweza kupeleka madini mahali pengine. Lakini tuseme kwamba dhambi ya wizi ni dhambi, ndio maana injili lazima iendelee kuhubiriwa. Mimi sioni sababu ya kutorosha. Jambo moja ambalo nataka niwahakikishieni, serikali inafuatilia kila mahali. Mwenyekiti wa wachimbaji wadogo amesema utoroshaji. Utoroshaji huu umebadili sura. Umetoka kwenye utoroshaji wa kubeba dhahabu ukaificha ukaenda kuuza mahali kwingine, umekuja utoroshaji mwingine wa kisayansi. Unashusha purity ya dhahabu. Kama dhahabu ina 90%, basi unashusha inakuwa 87%, unaiba 3%. Nataka niwaambieni, wanaofanya jambo hili mambo mawili wanayatafuta. Wanatafuta jela, wanatafuta umaskini. Sheria ya madini inaeleza dhahiri, mtu yeyote atakayefanya kitendo cha namna hiyo, kwanza madini hayo yaliyofanywa ujanja yatataifishwa pamoja na vyombo vyote vinavyotumika kuyasafirisha. Na utakapopelekwa mahakamani utapigwa faini mara tatu ya thamani ya madini hayo. Huko ni kutafuta umaskini na kutafuta jela. Tunaendelea nao. Tumeshaacha kuwatangaza kwa sababu wako watu tumewakamata, wako mahakamani waliofanya vitendo hivi. Serikali ipo inaendelea kufuatilia kwa karibu vitendo hivi. Na mimi nataka niwahakikishieni, kama unadhani, jaribu. Jaribu tu, nenda pale sokoni, shusha purity hata 1%. Ukishuka kwenye ile ngazi salama, utakuwa mwanaume. Maana serikali ipo na vyombo vyetu vipo vinafuatilia kwa karibu. Limeelezwa jambo zuri hapa la uharibifu wa mazingira kutokana na uchimbaji madini. Nataka niwaombe tena na niwatake maafisa madini wote kote nchini, lakini na mamlaka za serikali za mitaa na taasisi nyingine za serikali, hili jambo la kusimamia mazingira ni swala mtambuka. Wote kwa pamoja tusimamie ulinzi wa misitu yetu. Mheshimiwa mbunge ameeleza vizuri kwamba msitu wa Geita umeisha kwa sababu ya wachimba madini. Ni kweli, lakini na wakata mkaa vile vile wameshambulia msitu ule hadi umeisha. Tusiwasukumie mzigo wachimbaji wa madini peke yake, Tukawaacha na watu wengine wanaoharibu mazingira. Tuwalinde, tuilinde misitu yetu na tuhakikishe kwamba tunatafuta teknolojia mbadala ya kuwafanya wachimbaji wetu wasiathiri misitu yetu na kutunza mazingira. La mwisho ambalo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umelieleza, na mimi nataka nikuhakikishie, GGM wamemaliza tathmini ya matumizi ya ardhi kwenye leseni yao, wameleta taarifa yao wizarani kwetu. Ni bahati mbaya wameleta taarifa yao, katibu mkuu yuko huku kwenye maonyesho. Tutakaporudi Dodoma, tutaitisha mkutano wa Wizara ya Madini, ofisi yako wewe mkuu wa mkoa, ofisi ya ardhi pamoja na GGM, waje wote kwa pamoja watufanyie wasilisho la kile walichokiona, ili kwa pamoja tuliamue kwenye siku moja na tukubaliane tunakwenda namna gani, ili Mheshimiwa Kanyasu mbunge wa Geita mjini tumpunguzie mzigo wa kuzungumza jambo hilo hilo kila siku. Mheshimiwa Kanyasu katika hotuba zake bungeni atazungumza vigingi, atazungumza mipasuko, atazungumza magema, atazungumza Nyamatagata, tumtolee mzigo huo azungumze na mambo mengine anapozungumzia masuala ya watu wa Geita. Na mimi kwa hili watu wa Geita, naomba nimpongeze mbunge wenu Mheshimiwa Kanyasu, Mheshimiwa Msukuma pamoja na Mheshimiwa Tumaini Magesa. Wanafanya kazi kubwa mno ya kuwasemea bungeni kwenye masuala yanayohusiana na madini. Na mimi kama waziri mwenye sekta ya madini hapa nataka niwape ushuhuda kwamba kila tukikutana, pamoja na kwamba ni kaka zangu ni wakali, wanataka kuona matatizo ambayo yapo kwenye sekta ya madini yanakwisha. Ndugu zangu, wale wote mlioshiriki na hasa mliotoka nje ya nchi, Mheshimiwa Rais anawakaribisha sana Tanzania. Ameniambia niwaambie, kwa kuwa mmekuja Tanzania, jifunzeni yale ambayo mtaona yanawafaa. Lakini kama kuna jambo lolote mnaona hatufanyi vizuri, tuambieni. Hii ndio itakuwa dhana ya ushirikishaji na ushirikiano wetu kati yetu sisi wa Tanzania na majirani zetu. Tanzania tumekuwa kinara kwenye kusimamia sekta ya madini, tunapigiwa mfano kila kona ya Afrika, lakini hii haitufanyi kubweteka. Mheshimiwa Rais anasema bado kazi kubwa ipo ya kuendelea kusimamia sekta ya madini. Wale mliokuja kuonyesha, niwaombe muendelee kutumia fursa hii ambayo mmeipata. Onyesheni bidhaa zenu, wasikilizeni wateja.